Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Daktari Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi ACP Muriro Jumanne Muriro kuwa kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SACP. Taarifa iliyotolewa na mkuu wa majeshi ya polisi Tanzania IGP Camillus Wambura imesema Muriro amepandishwa cheo hicho kuanzia Februari 20 mwaka 2023. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Daktari Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo kamishna msaidizi wa polisi ACP Muriro Jumanne Muriro kuwa kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi ACP. Na taarifa kutoka huko Geita, watu 8 wakazi wa kijiji cha Isalama mkoani Geita wamefariki dunia kwa kufukiwa na kifusi wakati walipokuwa wakifanya shughuli za uchimbaji madini katika eneo lililozuiliwa na serikali kufanya shughuli hizo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Safia Jongo amesema watu hao walivamia katika eneo ambalo tayari ilizuiwa na serikali limekuwa likilindwa, lengo likiwa kutohatarisha maisha ya wachimbaji. Ni kweli lipo hili tukio la watu ambao walivamia eneo la mgodi ambao haujawa rasmi kufanya uchimbaji, hatimaye wamejisababishia maafa. Hadi sasa hivi wananchi kwa kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji wameipata miili ya watu 8 wakiwa wamekwisha fariki. Kamanda Jongo amesema matukio kama hayo ya uchimbaji kufukiwa na virusi yamekuwa yakitokea mara kwa mara, huku akiwataka wananchi pamoja na viongozi wa serikali ngazi za mtaa kuhakikisha wanashirikiana katika kulinda maeneo hayo tayari yamepigwa marufuku kufanya shughuli hizo. Ni taarifa kutoka kwa mkoani Geita, watu 8 wakazi wa kijiji cha Isalama mkoani Geita wamefariki dunia kwa kufikiwa na kifusi wakati walipokuwa wakifanya shughuli za uchimbaji madini katika eneo lililozuiwa na serikali kufanya shughuli hizo. Na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA ametaka viongozi na wasanii kujisimamia wakati waliopewa mkopo kutoka mfuko wa utamaduni na sanaa Tanzania kurejesha fedha hizo kwa wakati kwa kuzingatia mwongozo uliotolewa na wakati kwa kukopeshwa ili wengine waweze kupatiwa mkopo huo. Amesema hayo jijini Dar es Salaam alipotembelea ofisi za mfuko huo ili kufahamu shughuli mbalimbali wanazotekeleza. Amemtaka mtendaji mkuu wa mfuko huo kuhakikisha makundi yote ya wadau wa sanaa na utamaduni yanayozingatiwa katika utoaji wa mikopo kwa kuzingatia vigezo na masharti ya mikopo hiyo. Katika hatua nyingine, naibu waziri Hamisi Mwinjuma amewasikiliza baadhi ya wanufaika wa mikopo hiyo wakiwemo wasanii wa muziki, wazalishaji wa filamu na wabunifu wa mtindo mavazi ambao walieleza namna ambayo wamenufaika na mikopo hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA amewataka viongozi wa wasanii kuwasimamia wasanii waliopewa mikopo kutoka mfuko wa utamaduni na sanaa Tanzania kurejesha fedha hizo kwa wakati kwa kuzingatia mwongozo waliopewa wakati wa kukopeshwa ili na wengine waweze kupatiwa mikopo hiyo. Na baadhi ya vyombo vya habari na mtandao wa Afrika ya Kusini imeripoti kuwa rapa kutokea nchini Afrika Kusini Costa Itabaglom maarufu kama Costa Titch amefariki dunia usiku wa kuamkia leo baada ya kuanguka jukwani wakati akitumbuiza. Kwa mujibu wa taarifa hizo, Costa Titch amefariki dunia usiku wa kuamkia leo alipokuwa akitumbuiza jukwani jijini Johannesburg nchini Afrika ya Kusini baada ya kuanguka ghafla akiwa jukwani, ambapo taarifa hizo zinadai msanii huyo alikuwa na historia ya ugonjwa wa kifafa. Japokuwa taarifa hizo hazijathibitishwa rasmi na familia yake au mamlaka za Afrika ya Kusini. Watu maarufu wa nchini Afrika Kusini wakiwemo wanasiasa maarufu Afrika Kusini na mbunge kupitia chama cha EFF nchini humo Julius Malema, bila kutoa maelezo zaidi, ameonyesha kuwa katika majonzi kupitia ukurasa wake wa Twitter, ukurasa rasmi wa Twitter na Sound City. Pia amethibitisha kifo hicho. Huku nchini Tanzania pia wasanii Ommy Dimpoz, Nandy, Mbosso na wengine wakionyesha masikitiko yao mtandaoni kufuatia kifo cha msanii huyo. Costa Titch amewahi kufanya kazi na wasanii wa Tanzania ambao ni Diamond Platnumz, alishirikiana naye kwenye wimbo wa Superstar ulioachiwa Oktoba mwaka 2022. Pia ameshirikishwa na Mbosso kwenye wimbo wa Moyo ulioachiwa miezi 7 iliyopita. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Baadhi ya vyombo vya habari mtandaoni vya Afrika ya Kusini imeripoti kuwa rapa kutokea nchini Afrika ya Kusini Costa Titch Amefariki dunia usiku wa kuamkia leo baada ya kuanguka jukwani wakati akitumbuiza nyimbo. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.